Ndio tunataka mabadiliko. Na ukiangalia chama tukiweka kama sisi vijana, kuna pahali inaleta kama age, lazima tukue nao wazee. So kama sisi tunataka change, tuingie kwa hizo chama, tupate hizo tukitaka kubadilisha hii nchi, lazima tukue kwa hiyo kiti. So hati kama unaingia ODM, ingia, lakini wakupe hiyo kiti. Kama ni MCA, pewa. Kama ni MP, pewa. Hatuna shida. Ingia hiyo chama, cause hadi kuangalia kufungua chama ni pesa mingi. Ni pesa mingi. But kama ni opportunity, not si kila kitu yenye wazee wanaleta tunafaa tupinge. Unakaa chini unafikiria, cause ni sisi tunataka change. Hatuwezi sema tutaingia kwa hizi chama kwa sababu ni ya wazee. Ingia, lakini muhakikishe mko na representation. Na hii mambo tunasema tuko leaderless. Hata jehanamu kuna viongozi wao. Shetani ni kiongozi huko. Wakati wa maandamano tulisema tuko tribeless, tuko leaderless, lakini wakati wa cabinet hatukuwa na mtu alisimama. Tungesimama tuko na kiongozi, tungekuwa na CS, vijana wangeonekana. Lakini hiyo mambo ya leaderless, kama kuna vijana wako na hiyo uwezo, wacha tuwape opportunity. Kwa hiyo hatuwezi sema tuko leaderless na kuna viongozi wakipewa hizo viti watazifanya vizuri. So mimi nasema kama ni chama ingieni, cause kuacha sisi vijana hatuna hizo pesa za kufungua hizo chama. Lakini kama ODM wamesema ingieni, ingia na useme mimi nataka kusimama MP Roysambu, kama watakupea hiyo ticket, ingia bunge na ufanye change, because kenye tunataka ni change, si mambo na kubishana ati vijana chama nini. Ingia na ufanye change. That is, hiyo ndio maoni yangu ya sahi.
Naam.
Asante sana kwa majina, naitwa Musungu na Nyaha.
Mzungu, nakubaliana na kile ambacho kiongozi ametaja hapo.